Nitoe taarifa ya matukio mbalimbali ya kitaifa ambayo yako mkoani kwetu mwaka huu. Tunategemea kupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 27 mwezi wa 6, lakini katika jiji la Dodoma Mwenge utafika tarehe 3 mwezi wa 7. Kwa hiyo jitokezeni kwa ajili ya kushangilia Mwenge, mnaujua vizuri faida zake, lakini kuna ujumbe wa Mwenge. Sasa hapa mlikuwa mnasema hamjui mambo mengi, kumbe hamji mikutano ya hadhara. Nimeagiza mtendaji aitishe mkutano wiki ijayo kwa ajili yenu. Sasa mje na kwenye Mwenge huwa kuna ujumbe ambao unatuhusu Watanzania wote tuusikilize. Lakini kuna nane nane itafanyika kitaifa mwaka huu Dodoma pale nane nane. Nane nane ni fursa, hakikisheni mnatumia fursa, fursa ya kufanya biashara, fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu na kilimo na mambo mengine ya serikali. Jitahidini mtumie fursa. Msipoitumia, watu wanatoka mikoa mbalimbali kuja kutumia fursa hiyo, kwa sababu kutakuwa na wingi wa watu katika hizo siku 8 za maonyesho katika jiji letu la Dodoma. La mwisho ni swala la uchaguzi. Mwaka huu tunao uchaguzi wa serikali za mitaa. Mtumie fursa vizuri kwa mambo matatu kama wajibu wa wananchi. La kwanza, kujiandikisha. Si muda mrefu mtatangaziwa lini daftari la kuhuisha taarifa za nyie kuweza kupiga kura litakuja. Mtapopata taarifa hiyo, jitokezeni. Usiache watu wakuchaguliwe kiongozi. Hakikisha unajiandikisha. Kama unazo sifa, ulikuwa hujawahi kupiga, umri umefika, jiandikishe. Kama umehamia na hapa wahamiaji ni wengi, jiandikisheni, mpigie kura mahali mlipo. Lakini jukumu la pili ni haki yako ya kidemokrasia ya kuchagua au kuchaguliwa. Kama una sifa za kugombea na unaona unafaa kuwa kiongozi, unayo haki ya kugombea. Lakini la tatu ni kuhakikisha unajitokeza siku ya kupiga kura, na hili wanantiuka, naomba nisisitize sana. Dodoma watu wana tabia ya kujiandikisha. Siku ya kupiga kura kila mtu anafikiri jirani yake ameenda. Siku hiyo sio siku ya ibada, ni siku ya katikati ya wiki. Hakikisha unaenda kupiga kura. Hatufanyi vizuri kwa sababu kila mtu anafikiri mwenzake ameenda, matokeo yake linaenda wachache. Kuna nchi hapa duniani watu hawana haki ya kupiga kura kwa sababu viongozi wao, anatoka baba anakuja mtoto, anatoka mtoto anakuja mjukuu. Hawana hii bahati. Kwa hiyo kiongozi aliyeko ni huyo huyo, huna uhuru wa kuamua namtaka au simtaki. Sisi tumepata neema, nchi yetu ina demokrasia, tuna haki ya kuamua sisi kwa kuwachagua. Tumieni hiyo fursa, si fursa rahisi, ni fursa adhimu. Kwa hiyo msichukulie kirahisi rahisi. Lakini la mwisho ni kulinda amani na utulivu wa mkoa wetu kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Hakikisheni kila mtu matendo yake, maneno yake yanasababisha amani na utulivu wa mkoa wetu wa Dodoma na nchi yetu kwa ujumla.